Online. Mahakama Kuu Kanda ya Iringa imemhukumu kwenda jela miaka 15 mshtakiwa katika kesi ya mauaji ya aliyekuwa mwandishi wa habari wa Channel 10 mkoani Iringa, Daudi Mwangosi, ambaye pia ni askari wa jeshi la polisi kikosi cha kutuliza ghasia FFU, Pacificus Cleophas Simon, baada ya hapo awali kumtia hatiani kwa kosa la kuua bila kusudia. Clement Sanga.
Soma hukumu hiyo, jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania aliyesikiliza kesi hiyo, Mheshimiwa Dr. Paul Kihwelo, amesema kabla ya kutoa hukumu hiyo, mahakama imezingatia mambo mengi yakiwemo ya kisheria na pia ya kijamii kutokana na kesi hiyo iliyoko mbele yake kuwa na unyeti wa kipekee. Jaji Kihwelo amesema mambo yaliyozingatiwa katika shauri hilo ni pamoja na maombi ya mawakili wa upande wa mashitaka kuomba mahakama kumfunga kifungo cha maisha mshtakiwa huyo kwa kutumia kifungu cha kanuni ya adhabu nambari 198. Aidha, Jaji Kihwelo ameyakataa maombi ya kupunguziwa adhabu mshtakiwa kwa maelezo kuwa mshtakiwa huyo ni yatima na anategemewa na ndugu zake watano pamoja na mtoto wake, sio suala linaloweza kuzingatiwa na mahakama kwenye makosa ya jinai, na hivyo mahakama inajikita katika kutazama kumbukumbu za makosa ya jinai ya mshtakiwa husika ambayo hayakuonekana kwa mujibu wa upande wa mashtaka. Nje ya mahakama hiyo, mjane mke wa marehemu Daudi Mwangosi alikuwa na haya ya kuzungumza.
Na ninaishukuru mahakama pamoja na hakimu na majaji, ninashukuru sana. La pili, ninawashukuruni sana nyinyi waandishi wa habari, nawashukuru sana sana zaidi ya sana. Hata kama mtu angekutendea kitu kikubwa chenye thamani, Mungu alitupa neno moja tu la asante. Ninawashukuru na pia napenda kuwatia moyo, msiogope, songeni mbele, Mungu yuko pamoja naye.
Lakini je, ni ipi kauli ya viongozi wa waandishi wa habari Tanzania juu ya hukumu hiyo?
Tafahamu, takumbuka kwamba waandishi wa habari toka kesi hii ilipofikishwa Mahakama Kuu Kanda ya Iringa, tumekuwa na misukosuko mikubwa sana na jeshi la polisi. Mahusiano yetu yaliteteleka kwa sababu kama walivyosema wengine, kulikuwa kuna namna fulani ambayo ilikuwa inatengenezwa na wenzetu wa jeshi la polisi ambao kimsingi ndio waliofanya uchunguzi mzima wa kesi hii kabla haijaletwa hapa mahakamani.
Wenzetu hawa jeshi la polisi kwa kweli wameonyesha kutokuwa na mahusiano mazuri na waandishi. Naamini si jeshi zima la Tanzania isipokuwa jeshi la polisi Iringa ambalo kwa muda wote wa kesi limekuwa likiwanyanyasa waandishi wa habari, kitu ambacho na sisi kama viongozi wa waandishi wa habari Tanzania tutakwenda kwa viongozi wao kwa ajili ya kulalamika na kuwaeleza ni kwa namna gani ambavyo jeshi la polisi mkoani Iringa lilikuwa likikandamiza uhuru wa habari wakati wote wa mwenendo wa kesi hii.
Baada ya kesi hii kukamilika, sasa tunaanza mchakato mpya wa kudai fidia, kwa sababu tusingeweza kuwa na jinsi ya kudai fidia iwapo mahakama ingekuwa haijatamka adhabu, haijamtia hatiani mtuhumiwa.
Rwezaula Kaijage ni wakili msomi ambaye alikuwa upande wa utetezi na hii ndio kauli yake juu ya hukumu hiyo.
Hukumu yake ni kwamba mahakama baada ya kumwona kwamba ana hatia ya kuua bila kukusudia, kwa assessment ya mahakama ni kwamba amehukumiwa kifungo cha miaka 15.
Marehemu Daudi Mwangosi aliuawa na polisi Septemba 2 mwaka 2012 akiwa kwenye majukumu yake ya kiwanahabari huko katika kijiji cha Nyororo wilayani Mufindi mkoani Iringa. Kutoka Iringa, Clement Sanga, Channel 10.